Hatujaja hapa kutoa propaganda, tumekuja kuongea vitu halisia vilivyopo kwenye jamii inayotuzunguka. Leo hii vifo vya kina mama vimezidi mahospitali, anakufa wa Chadema, anakufa CCM na wasiokuwa wana vyama. Madawa hakuna mahospitalini, hakuna huduma nzuri mahospitalini. Watoto wetu wanakufa bila kujali vyama tulivyokuwa navyo. Maisha ni siasa, siasa ni maisha, ndugu zangu. Tusidharau hii siasa hata siku moja. Ukienda mahospitalini, wakina mama ndio tunaopata shida, wakina mama tunateseka, tunazaa kwa tabu. Kama leo Mama Samia ananisikiliza na imani ananisikiliza. Mama Samia ni mwanamke mwenzetu, anaelewa uchungu wa mzazi, anaelewa namna tunavyohangaika mahospitali, lakini leo amekuwa ni kipaumbele cha kututesa wanawake. Tunahangaika, tunatangatanga, vifo vya mama na mtoto. Leo tunahangaika wakina mama. Ametamka mwenyewe kuwa elimu ni bure, lakini leo ukienda wanadai mahindi, wanadai maharage, michango mbalimbali, utafikiri unasomesha mtoto private. Nimfikishie salamu Mama Samia kwamba sisi ni wanawake, tutalia na kupiga magoti kuhakikisha CCM inaondoka madarakani. Niwaambieni watu wa Chadema, tufanye siasa tukimtegemea Mungu, tufanye siasa tukiamini Mungu yupo. CCM wakati huu inatakiwa ikapumzike. Tumechoka kuteseka kwenye nchi ya Misri, tumechoka kuteseka kwa mafarao hawa, kwa vitu wanavyotufanyia kwenye nchi yetu. Tuna madeni ya kutosha, tuna almasi za kutosha, lakini tunateseka kwenye nchi yetu wenyewe. Wanataka tuwaimbie nyimbo kwenye nchi yetu wenyewe. Ndugu zangu, niwaambieni, nendeni mkachague viongozi walio bora na sio bora kiongozi. Nendeni mkalete viongozi ambao watahakikisha watu wa Rungwe mnastahimili na mnakuwa sawa sawa. Tuko sawa sawa, ndugu zangu. Wakina mama, tusipochagua viongozi walio bora tutaendelea kuteseka anytime. Makamanda people.
Ninawashukuru mliounguza mikono yenu wakati ule moto unachoma barabara nzima. Uchaguzi ule ulitikisa nchi nzima, na nilikuwa mgombea wa kwanza kumshinda Sauli Mapema wa CCM. Polisi peke yake, hawa polisi wa kawaida walishindwa kudhibiti vijana wenye hasira na waliojipanga kuhakikisha mimi natangazwa. Lakini lilikuja jeshi la wananchi kutoka Mbalizi ambalo lilitoka Kongo chini ya General Mwakibolwa. M23 imeshindwa kule Kinshasa, ndio ilikuja huku kuwadhibiti wapiga kura wa Rungwe. Ninawaambia kama Mungu ametufikisha tarehe hii, niwaambie madiwani yenu, mimi nipangeni tu, kama nitapata nafasi ya kugombea hakuna diwani atakayeshinda. Ninajijua mimi najijua, nafahamu. Nikipata moto hata mimi mjitii. Hakuna diwani ambaye atakosa kutangazwa. Kama mimi nimegombea ubunge, mjue mmemshika halmashauri. Sikoseaji mara mbili. Mbeya niliwaambia nilipata madiwani 36 akiwemo hata huyo Grace. Na waniongeza hata viti maalum unapewa na rafiki yako ukimwita naye atapewa. Nilipiga wash.
Asanteni sana Wanarungwe, tuna viongozi katika jimbo hili, tunaomba mkawape ushirikiano mkubwa, mkaende kuunganisha nguvu zenu kuhakikisha tunapata serikali za mitaa, vitongoji kwa mjini wanasema kata.